Kupitia shirika letu la ATCL, nimejaribu kupitia taarifa ya CAG ambayo imedondoshwa asubuhi hii. Unajua tunajaribu kuwa current kidogo. CAG anasema mapitio yangu ya utendaji wa kifedha wa mashirika ya umma yalibaini kuwa mashirika 10 niliyoyakagua mwaka huu, yakiwemo mashirika makubwa mawili ya kibiashara katika sekta ya umma, kampuni ya ndege na kampuni ya Biotech Tanzania, yalikuwa na mtaji hasi kama inavyoonyeshwa kwenye jedwali namba 6. Anasema kabla sijaenda kwenye jedwali namba 6, ni maoni yangu kuwa na madeni mengi kuliko mali kunatia shaka iwapo mashirika hayo yanaweza kuendeleza huduma zao na kutimiza wajibu wao katika siku zijazo. Ukienda jedwali la 6, mashirika ya umma yenye mtaji hasi. Katika mashirika yote kampuni yetu pendwa ya ndege iko namba hii 1. Jumla ya mali bilioni 295, jumla ya madeni bilioni 535, mali hasi bilioni 239. Hili ni shirika ambalo ni kati ya maeneo naweza nikasema manne wakati wa awamu ya 5 na 6 yaliyotengewa fedha nyingi sana kuliko maeneo mengine. Mwenyekiti, kwa sisi tuliokuwepo kipindi hiko tulisema tumeanzisha shirika hili, tumenunua ndege wakati shirika halina mpango wa biashara. Tulisema tukapuuzwa. Lakini leo taarifa za serikali zinaonyesha bayana kwamba wakati tunatoa trilioni 1.5 2016, ndio wakati huo huo mpango wa muda mfupi wa biashara unatengenezwa. Matokeo yake ni nini? Mtaji hasi aliozungumzia. Yaani tunanunua ndege, serikali kama mwanahisa mkuu haweki capital, halafu nategemea eti ndege ndio zijiendeshe. Wakati huo huo, yaani unajiuliza, yani kuna maneno nikiyatumia hapa sipendagi kukera watu. Unamtumia wakala wa ndege eti mapacha wawili mnapangiana dili la biashara, yaani wewe na mtoto wako. Serikali, ATCL ni mali ya serikali, wakala wa ndege ni mali ya serikali. Eti wakala wa ndege anamkodisha ATCL ndege ambayo iko dhaifu bin hali. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba huyu mtu ambaye hamjampa mtaji, huyu mtu ambaye ana madeni, nimesema hapa bilioni zaidi ya 500 sasa hivi, anaongezewa madeni mengine eti na mtoto mwingine wa serikali anaitwa wakala wa ndege. Jamani, hizi ni akili jamani? Mheshimiwa, tunaongea kwa sababu Mheshimiwa Rais alihutubia bunge hapa, na wengine tulisema, tulipinga from the beginning, sio ufufuzi wa shirika, ila namna lilivyofufuliwa. Mheshimiwa Rais akasema tutafanya utaratibu, Mheshimiwa Samia, tufanye maboresho ya shirika letu, tulipunguzie mzigo. Sasa leo deni nimezungumza hapa bilioni zaidi ya 500. Ukiangalia mpango wa biashara ATCL, ngoja niwatajie safari zake. Walikuwa na mpango wa kwenda Johannesburg, safari za kimkakati za biashara Nigeria, walikuwa wanataka kwenda London na maeneo mengine ya bara la Kwa mujibu wa hotuba ya Waziri Mkuu sasa, Arusha, Geita, Mtwara, Songea, Bujumbura, Entebbe, Harare, Lusaka, hapo wameanzisha vituo vitatu vya kimagumashi hivi, Lubumbashi, Guangzhou, Mumbai. Why? Why tuna divert kwenye mpango wa biashara? Tunaogopa kwenda mbele, watadaka ndege zetu. With due respect, ni kweli ni faida kuwa na ndege 16 ni zinapaki pale airport. Good. Yani we are so proud, man. Very proud. Lakini unakuwaje na ndege ambazo hazikuletei tija? Wanasema hapa haya, wakala ndege hivi, mnafikiria hii ndege kwa sababu eti imempa wakala ndege ambaye anamuongezea mzigo ATCL, ndio mkienda eti huko mtoni mkamata. Ni mali za Tanzania. Tutibu tatizo, tulipe madeni. Serikali ndio mwanahisa mkuu wa shirika, weka mtaji, maisha yaendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna viwanja 15 vya ndege nchi hii, 15. Katika viwanja 15, viwanja 4 ndio vinaweza kufanya kazi masaa 24, my friend. Kwa mheshimiwa, tunavyozungumza haya,
Taarifa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba utaratibu unaotumika wa wakala wa serikali pamoja na shirika hauhusiani na masuala ya madeni. Serikali ilishalipa madeni, ndege zetu hazina riski ya kukamatwa popote duniani. Mambo yanayohusiana na madeni yote yalishalipwa. Hakuna sehemu ndege ya Tanzania itaenda ikamatwe kwa ajili ya madeni. Na zitakuja na za mizigo, zitafanya safari zote za mizigo. Sasa hivi kama kuna eneo lolote ndege ya Tanzania haijaenda, zitakuwa ni logistic tu za mambo ya kufungua anga kutokana na mambo ya COVID yaliyokuwa yanatokea, lakini si kwa masuala ya madeni. Madeni yote yalishalipwa. Hakuna deni lolote ambalo linaiweka nchi yetu kwenye riski ya kukamatiwa mali yeyote ya Tanzania. Na taarifa zingine hizo zitakuwa taarifa ambazo zinaendelea kukamilisha taratibu tu ambazo ni za masuala ya kimaanga na maeneo tofauti tofauti baada ya pandemic ya COVID.
Mheshimiwa Mdee, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina taarifa hapa ya eti shirika lenyewe kwa kamati ya PAC inasema hivi, ukurasa wa 10, naweza nikakupatia Mheshimiwa Waziri, inawezekana ulitoa hela zikaishia katikati. Inasema madeni ya ATCL na serikali yanaathiri biashara na utendaji wa ATCL kwa kushindwa kutekeleza mipango ya kibiashara na kuhofia kukamatwa kwa ndege. Mfano, safari zilizoanzishwa za Johannesburg zilisitishwa wakati mipango ya kuanzisha safari za kimkakati za kibiashara za Nigeria, London na maeneo mengine. Hii ni nyaraka inaonyesha kwamba ukurasa 10
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
nitakupatia hii nyaraka kwamba tulieni basi jamani.
Taarifa iko wapi?
Niko hapa.
Ehe, taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimtaarifu mchangiaji ya kwamba taarifa anayosema ni ya hesabu za fedha 2019/20 na tayari kamati ya PAC, mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya PAC, deni la Wallis lilishalipwa bilioni 120 ambazo ziliripotiwa katika mwaka wa fedha husika.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa Halima Mdee, napokea taarifa.
Taarifa nilionayo mimi ni ya tarehe 31 Januari 2022 juzi, na imesainiwa na afisa mtendaji mkuu Mhandisi Ladislaus Matindi. Tunasema haya mwenyekiti, unajua mimi nashindwa kuelewa. Tunapozungumza haya majambo hakuna anayemvizia mwenzie hapa. Yaani kwa natamani huo uchungu ambao wote tunao wa kupanda kwa mafuta, na natarajia kipindi cha bajeti ya nishati hapa ama kipindi cha bajeti kuu hapa, kama mzizi wa fitina wa mafuta, kama mzizi wa fitina wa vyakula kupanda bei haujatafutiwa ufumbuzi, pachimbike, ndo nitajua kwa sisi wawakilishi wa kwa mwenyekiti, kiroho safi, Tanzania ni yetu, sio kwa ubaya. Kwa ninavyosema, wakati taarifa ya waziri mkuu inaonyesha tuna miruko ya ndani katika viwanja 15 vya ndani vinavyoweza kuruka masaa 24, basi hata tutendee haki ndege zetu ni vinne, my friend. Nilidhani waziri wa fedha ataniambia, Halima, wakati tunaanza kukopa kwenda huko mbele, tutahakikisha viwanja vyote 15 vya ndani vinafanya kazi masaa 24.
Asante, asante.